Bana, popote pale ulipo Mtanzania mwenzangu, tumia dakika moja tu kumwomba Mungu aendelee kushusha rehema na neema kwa ndugu zetu wa Manyara kule ambako wamepata majanga yale ya mafuriko, kuporomoka pia kwa ule mlima na kupoteza ndugu zetu kibao wa Tanzania. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV Live Talent, tuko hewani hivyo kama kawaida bwana. Ukiniona hapa jua nina mgeni kutoka katika tasnia au kampuni ya muziki wa Bongo Flava. Anaitwa nani, ametokea wapi, yote utayajulia hapa. Kama ni kwa mara ya kwanza unatutizama sasa hivi, hujachelewa sana, kwenye simu yako ya mkononi bwana. Search hapo CMB Bright TV, usiache kusubscribe hapo, share, comment, alafu mimi nitapita baadaye na comment za wana. Bana, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mbona umepoa mzee wangu?
Hapana, tupo fresh.
Haina noma. Kwa faida ya watazamaji tu, unaitwa nani mzee?
Kwa majina ambayo natumia kisanaa naitwa Matonize.
Matonize.
Yeah.
Kwa haraka haraka mtu anaweza kasema umesample kutoka kwa Harmonize kuja kwenye Matonize.
No, lakini tuseme ni labda Harmonize ni jina ambalo lishaanza kutoka, lakini
La kwako ni kitambo kidogo.
la kwangu kitambo, kwa sababu nilikuwa bado sijajipata mpaka sasa.
Haina noma mzee. Karibu sana kwenye show.
Shukrani sana.
Ni nini umetuletea leo kwa Watanzania ambao wanakutazama wanataka kujua tuna habari gani?
Hapa nimeleta official audio ambayo inaenda kwa jina la Umenishika.
Umenishika eh?
Yeah.
Sasa hii audio wenzetu wa radio station tutajua jinsi gani hii kazi itafika ili Watanzania waweze kutusikiliza, waweze kukusikiliza pia na kutoa maoni yao.
Yes.
Hapa tunaluka ma exclusive manini, kila kitu kinaenda sawa. Umeniambia audio inaitwaje?
Umenishika.
Kwa nini umenishika mzee wangu?
Hii hapa ni ngoma ambayo niliimba special kwa, si unajua, kwa shemeji yenu, si unajua tena.
Mkeo au shemeji yetu ambaye uko naye sasa hivi.
Nimeruka huko lakini mwisho wa siku nifikia kwa ambaye anathamini moyoni.
Sawa, baada ya kutoka studio na ngoma yako amenishika, alivyosikiliza shemeji alisemaje?
Ali appreciate tu akasema kazi nzuri.
Sometimes pia tunalalamikaga kwamba mapenzi huwa yanarudisha jitihada za wapambanaji nyuma. Ushawahi kukutana na kisanga kwenye mahusiano?
Kitambo sana kabla hata sijaanza muziki.
Kweli?
Yeah.
Kwa sasa hivi shemeji uliompata anajua kwamba niko na mtu mpambanaji.
Yeah, nafahamu.
Sawa.
Yeah, sana.
Soko la mziki linahitaji jitihada binafsi ili uweze kupambana na kupata namba yako. Ukiangalia tu unaweza kuniambia unaimba kama nani kabla sijakusikiliza. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukajisikiliza ukasema mbona mimi naimba kama fulani au fulani anaimba kama mimi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anadondokea kwa Harmonize, lakini mimi ninavyojua naimba kivyangu, mimi nimekuja na style yangu, yani official ya kwangu.
Sasa hii hapa ni Live Talent. Kabla maelezo tunakwenda kwenye, una dakika moja ya kufanya kile ambacho unaweza kukifanya kupitia Umenishika, alafu na mimi kweli nikasema bwana huyu jamaa pita kama Harmonize.
Okay.
Twenzetu.
Kwanza mimi nakuombea kwa Mungu Baba, pili mimi nakusifia sifa zilizojaa, hakika we ni mzuri kweli unanivutia, barafu wa moyo uwe ndo mtuliza mafua, sura yako mfano wa dafu, Mungu kakutunukia, harufu mafuta karafuu, vile unavonukia.
Sasa wanangu wakina Baraka Da Prince, wakina Bradform Dayo na washikaji zangu wengine kibao ambao mna nyimbo za madavidavi. Kijana bwana unaitwa Matonize.
Matonize, Matonize, yeah.
Aina manake ni nini Matonize? Au tumejiita tu yani.
Yani, so nimejiita tu, make Mato ni jina langu la, ni jina letu la ukoo kabisa ambao kwa hiyo mimi nikafanya addition tu ya Nice ile ikawa Matonize.
Okay. Sawa, unaiona nafasi yako kwenye kupambana kuhakikisha kwamba Matonize ifike time azungumziwe na yeye.
Ndio naamini kwa hilo.
Ni nani ambaye una ndoto ya kumshirikisha katika kazi zako?
Kwanza kabisa Harmonize na wish siku moja nitamshirikisha,
Kwa nini Harmonize awe wa kwanza kwako?
sababu ukiangalia ndo role model wangu ambao namkubali sana kwenye sanaa ya muziki.
Unamfahamu Kajala?
Kajala. Yeah, namjua tu, simfahamu.
Wewe unamuelewa pia lakini.
Yeah, namkubali. Namkubali.
Unamfuatilia pia.
Namfuatilia sana.
Uliumia walivyozinguana na Harmonize?
Niliumia lakini kwa upande fulani. Yeah.
Audio yako iko sokoni sasa hivi.
Ndio.
Wanaipataje ambao wanatazama show sasa hivi?
Kwa Instagram Natumia majina ya Matonize hivyo official.
Ambako pia umeiposti kule.
Nimeposti kule pia ukienda FB pia nimeposti jina hilo hilo Matonize official.
Okay.
Pia wapi kule tu ni
Basi nitazungumza na washikaji zangu wa Pig Brand wahakikishe kwamba hii kazi wanakusupport kwa upande wako kwenda kwenye platform mbalimbali ili watu waweze kuidownload, si ndio eh?
sio
Alafu wenyewe mtajua mnafanyaje sababu ni familia yangu pia.
ndio.
Sasa mziki sasa hivi umekuwa biashara. Ushapiga hodi labda BASATA pale kuhakikisha kwamba na wao wanakutambua.
Kwa BASATA bado.
Una utaratibu huo lakini.
Upo utaratibu ambao bado nafuatilia.
BASATA so kazi sana kufuatilia. Kwani si ulipataga ni danamba lakini utaratibu wake ulikuwa mgumu kidogo, mara foreni, mara picha, si ndio eh?
Nenda nayo. Foleni ndio.
Lakini BASATA ni kitu easy tu, unamaliza jambo unakuwa unakufahamu.
Sawa.
Au sio? Kibongobongo tulikuwa na jamaa anaimba sana PNC.
PNC kitambo hicho sana.
Unamkumbuka huyo mshikaji? Una undugu naye jamaa?
Hapana.
Hujai kuambiwa unafanana naye?
Hapana.
Kabisa. Unaweza kunikumbusha nyimbo moja ya PNC?
PNC na nilikuwa namsikia tu zamani, lakini sio kwamba yani namfuatilia sana kivile kwamba nafahamu nyimbo zake zote. Sifahamu.
Sasa hivi mzee wangu kuna Konde Gang, kuna Kings Music ya Alikiba, kuna WCB Wasafi ya Diamond Platnumz.
Yeah. Ndio.
Wewe ukilala unaotaota wapi yani?
Konde Gang.
Unaota Konde Gang.
Yes.
Lakini pia kazi yako ya kwanza unataka kumshirikisha mtu wa Konde Gang.
Yes.
Sawa. Ushaanza chokochoko labda kumDM sana Harmonize Insta pale.
Sana tu.
Ajibu lakini.
Ajibu, hajajibu.
Unaumia sana.
Ipo siku, yani unajua kila kitu kinaenda na wakati.
Ushai kurudi kwenye mishe zako umekasirika, shemeji anakuuliza vipi, ukamwambia dawe ni wiki sasa Harmonize ajibu message zangu. Au haijai kutokea au shemeji ajui.
Nafahamu.
Sasa kipi tukifahamu sasa kutoka kwako?
Hapa ambacho Watanzania wakifahamu kutoka kwangu mimi pia ni mjasiriamali wa kawaida.
Ni mfanya biashara tunavyosema hivyo eh.
Mfanya biashara wa kawaida ndio. Nafanya mishe zangu za kila siku imradi maisha mengine yaende.
Hivi kuna mwizi naye ambaye anaiba kidogo kidogo labda 200 500 akajiita mjasiriamali kwa sababu aibi nyingi.
Sijakuelewa hapo una maana gani?
Mjasiriamali si mfanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Sasa kuna kibaka ambaye anaiba 500 huku kule buku huku shingapi? Yaani anaiba sehemu tofauti tofauti. Huyu ana haki ya kujiita mjasiriamali?
Hapana. Sio.
Hawezi kujiita sababu hapambani.
Hapambani yule anaiba.
Ukiachana na hii nishike, si ndio? Kuna kazi gani nyingine
Ndio. Kuna kazi inaitwa Yote Sawa.
ambayo nao tayari imekamilika?
Ipo imeshakamilika pia ila bado sijaipost popote.
Wewe ni mzaliwa wa mkoa gani?
Mimi mzaliwa mkoa wa Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Kwa nini usifanye hip hop kama kakako Fid Q?
Hapana, hip hop si.
Una mpango nawe kwenda kuchukua mwanamke nje kama Yankila?
Yes, if God wish.
Uwe na mzungu. Kwa shemeji wa sasa hivi ambaye uko naye kwa muda.
Natamani sana. Hapana, sio kwa hiyo, lakini mambo yanabadilikaga, sio kwamba kila kitu kinaweza kukaa kwa kudumu, lakini mambo yana change.
Wewe unawafuatilia ndugu zako wa Mwanza.
Nafuatilia sana kule kuna Baraka Da Prince, FDQ, Yankila.
Umeishi sana Mwanza lakini.
Yeah.
Utofauti wa Mwanza na Dar es Salaam kiupambanaji ukoje? Yote ni majiji ya.
Ndio. Kwa Mwanza upambanaji upo, lakini kwa huku ndo biashara sana inako. Yani ni chanzo kikubwa cha biashara huku.
Sawa. Hivi wasanii huaga sometimes pia mtu anasema yani fulani na fulani bora aondoke fulani yani.
Yani
Kwa sababu sisi tunaishi na tunaishia, si ndio eh?
ndio.
Yani tunaishi lakini baadaye Mungu anatuhitaji tunaondoka. Yaani ushae kukaa ukasema yani fulani bwana ni kama itatokea kifo abaki msanii fulani fulani aondoke. Ushae kuwazaga hivyo?
Bado sijakompea hivyo kwa kweli.
Kweli? Sawa. Katika wakina dada ambao wanafanya muziki, Nandy, Maua Sama, Zuchu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hawa unawachukuliaje katika utendaji kazi yako wewe kuhakikisha pia unawatumia?
Nachoweza kusema hapa, naweza kusema kwamba wako vizuri. Mfano ukiangalia Zuchu saizi ndo msanii wa kike ambaye anakimbiza saizi.
Una mpango wa kuchana, yani kufanya hip hop,
Hapa sina mpango
lakini una idea.
wa hip hop. Idea zipo kibao.
Kwa unaweza kuflow hapa.
Idea zipo lakini siwezi nikaflow.
Lakini zipo.
Zipo.
Sasa hebu zungumza na wateja wako wapya kabisa ambao wanakutazama kupitia Live Talent. Wapya kwa mara ya kwanza leo wanakutazama hapa, unawaahidi nini?
Cha kwanza kabisa kwa watu wangu ambao wananifuatilia especially FB na Instagram pia.
Na wanaokufuatilia pia kupitia CMB.
Napenda tu yes, na CMB pia. Ya, ningependa kwamba kuambia Matonize saizi ni msanii ambaye anakuja vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mazuri na idea content mbalimbali ambazo zimeziandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo watafurahi uwepo wangu. Ya, wajipange tu kunisupport pia pale ninapokwama wanielekeze.
Sasa kuna chochote labda hatujakizungumza katika mazungumzo yetu hapa?
Nadhani kila kitu kipo sawa.
Uko na management,
Management bado sina.
lakini kuna watu wanakusupport.
Ya, kuna watu wananishika mkono kidogo.
Ikitokea management inataka kufanya kazi na wewe, ni vigezo gani unavitazama kwao?
Vigezo ambazo natamani nifanye kazi nao. Cha kwanza kuna masuala ya mkataba usio mkataba wa muda mrefu sana.
Mkataba mgumu yani.
Mkataba mgumu sababu unaweza ukadumaza talent yangu pia.
Sawa. Nikichukua simu yako sasa hivi nikiingia upande wa message, ni message gani nikiiona unashtuka?
Hamna message ambayo
Hamna kuachwa labda.
haipo.
Hakuna. Basi sawa, kama una lolote lile tunaweza tukamaliza nalo.
Zaidi tunapenda kuambia Watanzania wafuatiliaji wa kipindi cha Live Talent CMB Bright kwamba wazidi kunisupport popote pale walipo.
Live Talent.
Mimi nipo kwa ajili yao pia, nitatoa muziki mzuri.
Haijawahi familia yako kukutoa kwenye gazeti wanakutafuta umepotea kwa kuwa hujapatikana kwenye simu mwezi mmoja?
No, hapana.
Ushawahi kutokupatikana mwezi lakini.
Hata miezi miwili mitatu pia inapatikana.
Sasa wanao wa Mwanza huenda wakakutana na hii interview, wanahitaji kukutafuta lakini hawawezi kuingia kwenye access akaunti za Instagram, ila wana visimu ambavyo wanaweza wakakupigia. Wanakupataje?
Kwa namba yangu ambayo inapatikana hewani siku zote ni 07 17 71 46 34.
07 17 71 46 34 mwisho.
Yeah.
Hii muda wote wa kipindi.
Yaani huu muda wote, hiyo siku saa ngapi, muda wote free.
Ebana, endelea kuitazama CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Live Talent tumemaliza hivyo. Behind the camera yuko Mtumbadi, Director P. Kwa lolote lile usiache kutuandikia maoni yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube, pale search CMB Bright TV. Akaunti mama ya kwangu natumia presenter_Modizo. Bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.